Hivi mimi nilombeba huyu mgonjwa wa corona naweza kupata maambukizi kwa kumbeba?
Hili kwetu janga kubwa ambalo limetokea, limeondosha haiba pembe zote za dunia. Nchi yetu masikini bado haijaendelea, haitaweza kuhimili gonjwa hili likienea. Vyema tufuateni ushauri wa wanaafya na tupunguzeni mikusanyiko tunojifanyia.
Vyema tufuateni ushauri wa wanaafya na tupunguzeni mikusanyiko tunojifanyia.
Na tujue wazi dawa haijapatikana, kinga bora vazi, osha mikono yako vyema. Twaleta kwenu ujumbe, vyema mkitusikia, mengi yameandama viumbe na shida yatupatia, na maradhi yalongia yanatikisa dunia, ambayo huambukiza hata kwa njia ya hewa. Nchi yetu Tanzania imejitolea, viongozi wetu pia wanasimamia. Tuepuke kushikana mikono tukikutana, safari zisizo na maana, nyumbani kutulizana, kuwatunza wetu wana nje kutojitokea, mazingira si salama kama tutafikiria. Vyema tufuateni ushauri wa wanaafya na tupunguzeni mikusanyiko tunojifanyia.
Vyema tufuateni ushauri wa wanaafya na tupunguzeni mikusanyiko tunojifanyia.
Na tujue wazi dawa haijapatikana, kinga bora vazi, osha mikono yako vyema. Twaleta kwenu ujumbe, vyema mkitusikia, mengi yameandama viumbe na shida yatupatia, na maradhi yalongia yanatikisa dunia, ambayo huambukiza hata kwa njia ya hewa. Nchi yetu Tanzania imejitolea, viongozi wetu pia wanasimamia. Vifo vilivyokithiri na bado vyaendelea, sababu ni gonjwa hili ambalo twapuuzia. Maneno yaso ya kweli sisi halituathiri, na huifanya kejeli corona si kwa gozi hili. Vyema tufuateni ushauri wa wanaafya na tupunguzeni mikusanyiko tunojifanyia.
Vyema tufuateni ushauri wa wanaafya na tupunguzeni mikusanyiko tunojifanyia.
Na tujue wazi dawa haijapatikana, kinga bora vazi, osha mikono yako vyema. Twaleta kwenu ujumbe, vyema mkitusikia.
Ambayo huambukiza hata kwa njia ya hewa. Nchi yetu Tanzania imejitolea, viongozi wetu pia wanasimamia.
Maradhi haya si maradhi yanataka mzaha, si maradhi yanataka watu wawe wakaidi, si maradhi ambayo yanataka watu waone nao waseme kweli kuna tatizo. Maradhi haya yanataka wananchi wote wa bara, wa Zanzibar, wa Unguja, wa Pemba, sote lazima tuzingatie maelekezo ya serikali.